Habari mpenzi wa NiaMedia, ni tena na tena na tena. Sekta ya madini imeweka historia kwa kushuhudia mauzo ya moja kwa moja yenye thamani ya shilingi trilioni 8.3 kutokana na mauzo ya madini ya aina mbalimbali. Pia Wizara ya Madini imekusanya shilingi bilioni 597.53 katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2021. Wastani wa mchango wa sekta hii umekuwa hadi kufikia asilimia 7.3 ya pato la taifa ikilinganishwa na wastani wa asilimia 6.5 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Akizungumza hayo, Waziri wa Madini Mheshimiwa Dr. Dotto Biteko alisema aidha, leseni 1531 ni za biashara ndogo ya madini na leseni 364 kubwa za biashara ya madini zilitolewa kwa wawekezaji na wananchi ikilinganishwa na jumla ya leseni 6334 zilizotolewa katika kipindi cha kuanzia Machi 2020 mpaka Februari 2021. Pia akasema jumla ya leseni 8172 zimetolewa. Kati ya leseni hizo, leseni 5937 ni za uchimbaji mdogo wa madini, leseni 282 ni za utafutaji wa madini, leseni 5 ni za uchimbaji wa kati wa madini, leseni 2 ni za uchimbaji mkubwa wa madini, leseni 49 ni za uchenjuaji wa madini, leseni 2 ni za usafishaji wa madini. Endelea kusubscribe channel zetu za NiaMedia, bila kusahau kucomment, kushare na kulike katika peji zetu za Twitter, Instagram na wako Anko Baba.